Karibu hapa ndo mjengoni mama mtu. Karibu hapa jisikie. Hapa nyumbani kabisa. Karibu bwana. Usiogope, usiogope.
Asante, asante.
Ingia, usiogope.
Ingia tangulia.
Ingia hapa nipo mwenyewe. Ingia. Ingia mama. Ingia. Ah, bwana. Ah. Sasa siku ya leo ni njema sana. Karibu, jisikie huru hapa nyumbani, hapa maskani. Jisikie huru bwana. Yaani nipo mwenyewe. Mimi nipo mwenyewe. Kwa relax, hakuna mtu akukusumbua, sijui mbegele mbegele nini. Mimi ndo father house hapa. Unaje mazingira hapa?
Mazuri.
Hili ndo geto la msela. Hapa tunaita maeneo ya kukaa, kukata kata nini. Ngoja nini? Sawa. Karibu, karibu.
Asante.
Sasa mbona kama unaogopa ogopa vipi? Eh? Unaogopa ogopa nini? Ah, mambo ya kawaida tu. Usiwe na wasiwasi, yaani mambo ya kawaida tu. Wala yaani usijione mnyonge wewe. Hapa kuwa huru, fanya unachokitaka.
Kwa hapa ni chumba chako hiki.
Relax, jiachie. Ai, chumba changu hiki. Wewe unanionaje? Hebu niangalie kwanza mimi nilivyo.
Kizuri.
Wewe niangalie vipi? Na hadhi ya chumba changu unakionaje?
Kizuri. Kizuri sana.
Wewe jisikie vizuri tu mimi.
Kizuri sana.
Ndo baba la baba. Kuna kitu hapa nakichukua. Basi. Karibu. Yaani unajua nasikia joto man. Kaisha.
Wewe vipi, mbona una haraka sana?
Sasa unaogopa nini? Si tushafika magetoni hapa.
Hapana.
Kwani issue nini?
Hapana.
Issue nini kwani mama mtu?
Wewe unachokitaka unataka nini?
Kwani hujui mpaka tumefika hapa hujui mimi nataka nini hapa? Hebu acha masiara bwana.
Watu wanaolala kwenye kitanda kimoja ni mke na mume.
Achana na hivyo vitu. Au maisha ya kizamani unayozungumzia wewe. Sasa hivi ukikutana na mtu mmekubaliana unakata anatembea, unakata anatembea.
Biblia inasema atakachokiunganisha Mungu anaunganisha, yani wewe mimi na wewe tukitaka kuwa pamoja kitandani tunakuwa mwili mmoja. Kwa sitaki sasa manani unavyo ratiba zako hizo unazonipangia.
Sasa ya mambo ya kanisani, hapa sio kanisani, hapa ni magetoni. Unajua kazi ya geto nini? Kazi ya geto la msela, kazi yake nini? Ni kukata, unateleza na kata, unateleza, unakata, unateleza. Ndio kazi ya geto la msela. Masuala ya maombi kanisani ndio unayozungumzia mara ndoa mara nini. Hayo kanisani, lakini ukifika hapa msingi kiuno bwana. Kuwa free.
Basi naomba niombe kwanza.
Uombe.
Ndio.
Uombe ni maji ya?
Nijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na wewe pia nikukabidhi kwa Mwenyezi Mungu.
Sema watoto wengine na mabinti wa kilokole mnazingua sana. Sasa tushatoka kule tumekubaliana kila kitu. So mbaya lakini wewe fanya maombi yako, alafu mimi ukimaliza nitakufanyia maombi kitandani. Ele.
Tuombe. Baba Mtakatifu, uketie mahali pa asili juu mbinguni, tazama leo na kukabidhi kijana wako kipenzi. Amenitoa huko alikonitoa mpaka kunifikisha mitaa hii. Dhumuni lake kwa wakati kwa kipindi kingine sio baya, lakini kwa wakati huu ni linaelekea kukunajisi Bwana, kufanya unajisi. Baba, mimi mwenyewe binafsi sikubali kunajisiwa na huyu kijana. Sikubali kunajisiwa na huyu kijana. Mungu Baba, kama unanisikia Baba Mtakatifu, nakatakata sehemu zake za siri, na vunja vunja sehemu zake za siri zisifanye kazi kuanzia sasa, ili siku nyingine asiweze kurudia na kufanya mambo ya ajabu. Mungu Baba Mtakatifu, tawala.
Basi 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 basi. Mungu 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 gani hiyo? Mambo haya, toka humu ndani, toka ndani kwangu, toka.
Nakukabidhi kwa Mwenyezi Mungu, nakukabidhi kwa Mwenyezi Mungu, nakukabidhi kwa Mwenyezi Mungu,
Toka, unanikabidhi kwa toka humu ndani kwangu, toka. Toka nenda huko, nenda.
nakukabidhi.
Wewe sitaki kusikia habari za Mungu. Wewe, nenda. Nenda wewe.